Kwenye mto wetu huu wa Zira, mto ambao upo chini ya mamlaka ya bonde la Ziwa Rukwa, kukagua lakini pia na kujionea shughuli zinazoendeshwa na kampuni ya Gold Valley Company Limited. Baada ya kufanya ukaguzi wa kina, tulibaini kwamba kuna shida kidogo, kuna changamoto. Lakini pia ziara yetu ilitokana na malalamiko ya wananchi wa kata ya Kanga, kata jirani na kata hii ya Ifwekenya, juu ya maji wanayotumia kuhisi kwamba ina changamoto kidogo ya kemikali. Baada ya kujiridhisha kwamba kuna umuhimu wa kufanya utafiti wa kina ili kujua kwamba kuna changamoto hiyo au hakuna changamoto hiyo, niliunda kamati kwa niaba ya kamati ya usalama ya wilaya. Kamati ile iliwahusisha wataalamu wa serikali, wataalamu kutoka idara ya mazingira, wataalamu kutoka sekta ya madini, lakini pia na wataalamu kutoka RUWASA kwa maana ya sekta ya maji. Walifanya kazi yao kuanzia tarehe 5 mwezi wa 10 na wakahitimisha utafiti wao baada ya siku 5 na wakawasilisha ripoti mbele ya kamati ya usalama ya wilaya. Na kupitia ile ripoti iliainisha kwamba kuna changamoto, na moja ya changamoto walizozibaini ni wenzetu hawa wawekezaji wetu kwamba waliingia na kuanza shughuli za utafiti wa dhahabu bila kufuata taratibu, sheria na miongozo ya nchi yetu inayohusisha shughuli za uendeshaji uchimbaji wa madini. Moja ya vitu walivyovibaini, cha kwanza, walijiridhisha pasi na shaka kwamba kampuni hii ilikuwa na leseni ya uchimbaji, leseni ndogo PML 25, lakini walishindwa kufuata masharti ya leseni. Ndugu waandishi wa habari, nyewe mnafahamu kupata leseni ni jambo moja, lakini kufuata masharti yaliyopo kwenye leseni uliopewa ni jambo lingine. Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ziko wazi kabisa kwamba mwananchi anayeomba leseni ya kuchimba madini atapaswa baada ya kupata ile leseni kufuata masharti 9 muhimu. Sharti la kwanza anapopewa ile leseni ni kubainisha mipaka ya leseni kwanza kabla ya kufanya shughuli yoyote, na hii ipo kwa mujibu wa kanuni namba 8 kifungu cha kwanza ya uchimbaji madini, The Mining Mineral Right Regulation ya mwaka 2018. Pili, anapaswa kuandaa na kuwasilisha kwa afisa madini mkazi taarifa ya tathmini ya mpango wa utunzaji wa mazingira, Environmental Protection Plan EPP, ndani ya kipindi kisichozidi miezi 4. Tatu, kuwasilisha kwa afisa madini mkazi taarifa za uzalishaji kila mwezi, mining returns, kwa kipindi chote cha uhai wa leseni yake. Nne, kupata na kuwasilisha ridhaa ya maandishi ya kuingia kufanya kazi kwenye eneo husika. Maana yake ni nini? Anapokuja kwenye eneo husika, anapaswa akutane na wananchi wa eneo husika, wazungumze, wale ambao wanapaswa kufidiwa ili waweze kuondoka kwenye eneo la uendeshaji wa shughuli za madini, anapaswa awajibike kuwahamisha kwa gharama zake. Lakini sita, Kuandaa na kuwasilisha kwa mamlaka serikali ya mtaa mpango wa utoaji huduma kwa jamii, Corporate Social Responsibility CSR. Hii ni kwa mujibu wa kifungu namba 105 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili, kifungu kidogo cha tatu cha sheria ya madini namba na sura 123. Saba, kuhakikisha analipa mrahaba unaotokana na uzalishaji wa madini katika leseni yake kwa mujibu wa kifungu namba 87 na sheria ya madini ya sura 123. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kujiridhisha kwa kupitia sheria zetu zote za madini, lakini pia kufanya ukaguzi wa kina kupitia kamati hii iliyofanya kazi tarehe 3 mwezi wa 10, tulijiridhisha pasi na shaka kwamba ndugu zetu hawa walipata leseni kama nilivyosema awali, lakini kuna baadhi ya masharti ya leseni hawakuyazingatia. La kwanza, ndugu zetu hawa hawana kibali kutoka kwenye mamlaka ya bonde la Ziwa Rukwa ambao kwa mujibu wa sheria ndio wenye dhamana ya kusimamia ustawi wa mto huu. Pili, hawana cheti cha mazingira kinachotoka kwenye mamlaka ambayo ipo kwa mujibu wa sheria ya mazingira NEMC. Lakini tatu, kwenye kile kipengele cha wao kushirikiana na jamii inayowazunguka, ni kweli kwa baadhi ya maeneo wameweza kufanya, lakini kwenye baadhi ya maeneo hawakuweza kushiriki moja kwa moja. Kwa mfano, walikuja moja kwa moja huku kuanza shughuli za uchimbaji wa madini. Ofisi ya mkuu wa wilaya haina taarifa ya moja kwa moja uwepo wao. Lakini mbaya zaidi, tarehe ile tuliopowatembelea, kuna ule mchakato ambao walikuwa wanaendelea nao wa kufanya utafiti, kuchimba, kuchoronga kwa lugha nyingine na kuchenjua. Tuliwauliza, je, mlizingatia sheria ya madini inayowataka chochote mtakachokipata kwenye bonde hili mnapofanya utafiti wenu lazima muwasilishe taarifa kwenye mamlaka ya serikali inayosimamia mirahaba ya madini, ambao ni ndugu zetu hawa wa taasisi ya madini. Wakasema sisi hatujafanya hivyo, hivi tunavyovipata ni vidogo vidogo, tulienda navyo wapi? Mbeya, kwa wale wenzetu ambao tulikuwa nao juzi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanaficha ukweli juu ya wanachokipata kupitia utafiti wanaofanya. Kwa lugha nyingine, kama uchunguzi utafanywa kwa kina, tunaweza tukabaini kwamba ndugu zetu hawa hicho ambacho walikuwa wanakipata katika kipindi chote walikuwa wanatorosha mapato ya serikali. Hata kama ungepata theluthi ya gramu, ni wajibu wako kufuata sheria inayokutaka chochote unachokipata kiende moja kwa moja kwa watu wanaohusika na madini, ili kile kinachoihusu serikali kiweze kupatikana na kile kinachokuhusu wewe mwekezaji kiweze kuja kwako. Uongozi wa serikali ya kata na kijiji cha Ileya, ninyi ndio mpo hapa kwenye eneo la huu mradi, kuweni walinzi namba moja. Shirikianeni na serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba hakuna shughuli yoyote au kwa lugha nyepesi, katazo la serikali linazingatiwa. Nataka nitoe rai kwa wawekezaji hawa. Sisi ni waumini wa wawekezaji, nyewe mnajua serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wote imeendelea kuwavutia wawekezaji, kwa sababu tunaamini kupitia wawekezaji tunatekeleza miradi mingi ya serikali ya maendeleo, hususan miradi ya kupeleka huduma za jamii kwa wananchi wetu.
Lakini tunapenda wawekezaji ambao wanafuata sheria. Tunafahamu kupitia wawekezaji vijana wetu wanaajiriwa, wapo vijana wetu hao wanafanya kazi, wanapata mshahara, wanawapeleka watoto wao shule, maisha yanafanya nini? Yanakwenda. Lakini tunahitaji mfuate utaratibu. Pale mtakapokamilisha taratibu zote zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria ya mradi wenu huu, mtaripoti ofisi ya mkuu wa wilaya na nyaraka zenu. Kamati ya usalama iliyowasimamisha tarehe ya leo itawaruhusu muendelee na shughuli zenu kwa mujibu wa sheria za nchi.